Dada wa taifa pamoja na kaka wa taifa anaitwa Lukamba Lukawise, photographer wa msanii nambari 1 ya TZ, kama vile ambavyo anajiitaga yeye, wamechafua vibaya kabisa jiji letu la Instagram. Unafahamu sasa hivi Tanzania, ukiachana na maisha yetu tu ya kawaida, lakini tuna mji wetu nambari 2 unajulikana kama Instagram. Kwenye mji huu kuna madc mpaka marais. Nimekwambia mara kibao tu kwamba ukiachana na maisha ambayo tunaishi huku, tuna maisha mengine sasa hivi. Kwa hiyo Mtanzania sasa hivi kaa ufahamu tu kwamba tuna maisha ya kawaida, lakini pia tuna maisha sehemu ya pili huko ambapo kunajulikana kama jiji la Instagram. Yani huko tuko na maraisi, tuko na wakosoaji kibao, na huko ndiko watu ambako wanaanzisha mahusiano yao na wanavunjia huko. Anyway, story yangu leo ilikuwa haihusiani kabisa na hizo mambo. Natamani pia nikufahamishe machache. Najua vile utakuwa unatamani kujua chanzo cha ugomvi kati ya Lukamba pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi ni nini, na kwa nini mpaka sasa hivi Mange Kimambi pamoja na Lukamba wanatupiana maneno kiasi hicho. Yani imefikia sehemu mpaka wanatukianiana, wamekuwa wanatukaniana wazazi. Ukipita kwenye pages tofauti tofauti utaona mama Lukamba akipostiwa, utaona Lukamba akiposti mama yake Mange Kimambi, japo si hatujui ndo wazazi au vipi, lakini ndo hivyo tena, jiji limechafuka. Utaona baba Lukamba akipostiwa, utaona maneno ya connection yanazungumziwa hivi na vile, imeenda mpaka mbali huko viral ambako kuna picha za brother kaka RJ the DJ pia nimeona zimeanza kuletwa bwana. Hatari sana, inaitwa hatari na nusu. Karibu na Gossip Unlocked ni kufahamisha machache saa hii. Mimi nina mengi ya kukujuza mtazamaji wangu. Dada yetu wa taifa anajiita Mange Kimambi, na yeye ndo kajiita hivyo bwana, dada wa taifa. Haya, ukitaka kukutana nayo kuna mji unaitwa Instagram, nimeshakwambia. Huko kuna watu tayari wanajiita madada wa taifa. Maana naweza nikamuita dada wa taifa alafu nikaonekana kama nashadadia hivi. Ili ni jina ambalo ukajipa mwenyewe. Sasa hivi pia tuna kaka wa taifa anaitwa Lukamba. Tatizo linaanzia hapa. Dada yetu bwana, baada ya kufungua app yake ambayo inajulikana kama Mange Kimambi app, ambayo huko ndani anajaza details kibao, na huko ndo ilianzia pia yale matatizo ya video clip ya kaka yetu Professor J, ambayo imepelekea baadhi ya wafanyakazi wake Mange Kimambi kuwekwa ndani, wale ambao wanafanya naye kazi mashushushu au vipi. Sasa dada yetu pia nafikiri nimeona kama nitakuwa sikosei, Sakina kutokea Clouds FM, mwanae amewekwa ndani kutokana na haya matatizo. Basi sawa, tukuombe tu kwa Mwenyezi Mungu. Nafikiri alikuwa anafanya kazi kwenye app hii ya Mange Kimambi. Si unajua kazi ni kazi bwana, lakini serikali kwa sababu mkono ni mrefu imemnyakua miongoni mwa wale wateule, naye kanyakuliwa kidogo akazungumze. Ilipatikana vipi hii clip? Noma sana. Basi sawa, Mange Kimambi bwana, sasa hivi toka amefungua hii application yake amekuwa akihitaji taarifa za hapa na pale, yani anahitaji udaku aweze kuposti kupitia app yake hii ambayo watu wamekuwa wakilipia pesa kwa ajili ya kutizama umbea. Umbea tu. Tanzania hatari sana. Sasa hii imepelekea tatizo ambapo Mange Blaza kaka Lukamba hapa katikati kizunguki hapa katikati kizungu ukicheki pia amekuwa akiwa na matatizo yake ya kindoa na nini kati yake yeye pamoja na mwanadada Sesi ambaye ni mwanamke wake wa sasa hivi. Tatizo linakuja hivi. Baada ya muda kidogo tumeona ndugu yetu Lukamba alitupostia kuna picha ambayo maelezo yake anadaiwa kwamba Mange alimuomba Lukamba aweze kumtumia umbea wa Wasafi. Unajua Wasafi wako na mambo mengi bana. Sasa yeye anajua Lukamba photographer. Kwa hiyo nafikiri alitamani Lukamba afanye kazi ya kuwasha mapicha. Yaani yao yanaenda na HD kabisa. Ukiangalia huoni chenga. Alafu amvujishie amnyoshe Chibu kwa sababu Chibu ndo Wasafi yenyewe. Sasa Lukamba akagoma bwana. Na Mange alitangaza kumpa dau la 800,000, yani atakuwa anamlipa 800,000 afu Lukamba yao anamdropishia ule umbea. Yaani ukituma umbea unapewa 800,000. Sasa imagine ukituma unapewa 800,000, yeye anataka kuingiza shilingi ngapi? Anajua mziki wa Wasafi na watu ambao wanapenda taarifa za Wasafi. Leo ikivuja connection ya Zuchu na Chibu, wanadhani ataingiza mia ngapi? Kwa hiyo Lukamba akaruka bwana. Akaruka kamba kama ambavyo yeye mwenyewe ni Lukamba. So yeye akaona wewe 800,000 Nayolipo hapa ni makubwa, na Lukamba pia amefunguka kwamba siwezi kuuza utu wa Wasafi eti kwa sababu tu wewe utanilipa mimi 800,000, nalipo hela nyingi sana na Chibu, so why nifanye hivyo? Kwa Lukamba amegoma. Hapa ndo matatizo yalipoanzia. Yes, akavujisha zile siri ambazo amezungumza na dada wa taifa. Mange kamwashia moto yeye mwenyewe. Umegomaje biashara? Ngoja kwanza nikuonyeshe tunafanyaje haya maisha. Kwa hiyo hapa ndo matatizo yalipoanzia. That's why pia utaona matusi ni mengi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi amefikia kwa wazazi. Nimeona pia ndugu yangu mtu mwenye brand yake Lemutu katuma 100,000 pale kwa Lukamba kumpongeza kwa matusi ambayo anafanya. Lukamba ametesti kwa namna yake kumwashia moto Mange. Sasa hivi ukipita huko anaambiwa ni 10-2 mpaka sasa hivi Lukamba anaongoza kwa mashambulizi bwana. Haya bwana, sawa, yote maisha, lakini imenifanya ni smile sana siku hii ya leo kwa kitu ambacho mimi nimekutana nacho kupitia kwenye mitandao hizi za kijamii. Unadhani masiara?